Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Nimekukamata. Mwenyewe umeingia bandani.
Na mimi nimefanya nini?
Subiri. Subiri.
Mimi nimekufanya nini?
Subiri. Naomba uniambie wewe, Bilali na mganga mnahusiana nini?
Niachie kwanza nitakwambia.
Niambie.
Kama unakuwa kama gaidi. Niachie unajana fulana unipige ngumi.
Nitakupiga ngumi unajua.
Niachie nikwambie.
Nitakupiga ngumi. Niambie.
Huo ndio mpango unaofuata. Umekuwa kubali.
Niambie basi hapa sina panga, niambie.
Sawa, mimi nakwambia kwa mimi tunagombana. Hatuwezi kugombana.
Niambie.
Mama. Mama. Mama, nitafanya nini? Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini mimi jamani? Mama, mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mungu wangu. Mama. Mama, mama, nitafanya nini mimi jamani peke yangu?
Sasa najua kuhusiana na ugonjwa.
Kama ni bwana Rashidi.
Twende nje. Twende nje.
Ah,
Sasa fanye nini?
Twende nje tukazungumze.
subhanallah.
Tuzungumze hapa hapa bwana.
Ah, oya.
Oh, ndakwenda kuniumiza niaje bwana? Sasa umemwona mdogo wako niaje?
Oya, oya.
Bwana kwenda kuniumiza huko nje.
Mbona nifuatilia fuatilia sana?
Ah, nini tena?
Mimi mwenyewe nakushangaa, tukienda huku tunakutana, tukirudi huku tunakutana.
Ah, mimi nakufuatilia. Jinga ni.
Wao, uongo.
Ai.
Twende, twende. Oya baba.
Sasa mimi nimekufanya nini?
Twende.
Nimekufanya nini? Mimi nimekufanya nini?
Twende nje bwana, usinichanganye unajua.
Swale.
Oya kaka mwambie mimi nitamzingua sasa hivi. Twende nje.
Swale, acha silaha basi kwanza. Swale, unafanya hivyo kwa sababu sijiwezi.
Babdogo.
Nimekufanya nini?
Babdogo. Babdogo, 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 babdogo.
Hebu nenda, nenda, nenda.
Fadi, Fadi kaa pale, Fadi.
Nenda kampokonyeni panga.
Babdogo nakuomba, nakuomba.
Acha nimalizane naye mwenyewe.
Ah, nakuomba, nakuomba.
Acha nimalizane naye mwenyewe.
Hapana, babdogo nakuomba, nakuomba babdogo, nakuomba.
Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza twende nje huko.
Hapana, panga babdogo. Nakuomba. Ujue panga ili hatari babdogo. Kweli babdogo yani. Yule kama nini kupiga ngumi ili hatari babdogo.
Twende.
Nakuomba. Babdogo mimi sio mwanao.
Mimi nataka nikazungumze naye huyo.
Babdogo, babdogo nisikilize. Mimi sio mwanao, acha panga. Babdogo kweli acha panga.
Ah.
Babdogo, hebu mwangalie wembamba wake yule, sipiga ngumi tu ule.
Subhanallah.
Babdogo, panga sio vizuri.
Ajaje kuonea wenzake tu.
Nakuomba.
Onea nini sasa umbea?
Nakuomba mapanga sio mazuri ba mdogo.
Twende ukazungumze nje.
Nimekufanya nini?
Mdogo mapanga sio mazuri ba mdogo.
Nimekufanya nini?
Kuja kuumizana bure sasa hivi.
Nini? Nini nimekufanya?
Chidi.
Unafuatilia fuatilia mambo ya watu tu.
Chidi. Kuna nini kwani?
Mwambie mdogo wako.
Baba acha baba.
Wewe Bilali mganga nyinyi mnahusiana na nini nyinyi? Mnahusiana na nini?
Ndio panga nifiche kaka.
Chidi vipi tena? Mbona unaingia kwenye hizi shutuma? Wajina.
Huyu Bilali mganga sijui nani nani wao kuna kitu wanakijua wao, nataka niambie. Twende tukazungumze huku.
Ah, subhanallah. Jamani, jamani. Ningejua moyo wangu hivi sasa unavyoenda mbio hapa.
Unalia, unalia, unalia nini?
Utaniua.
Ine bwana Rashid.
Na nakusikiliza Wajina.
Ukweli mfanya mtu awe huru.
Ndiyo, swadakta.
Acha mimi niwe mkweli kabisa katika hili.
Sawa. Nakusikia. Maana hatua ya mapanga ni kubwa sana hiyo.
Maisha ambayo nimeishi mimi pamoja na wewe kwa kipindi cha muda mrefu
Sawa.
yalikuwa mazuri, lakini kwa sasa hivi mimi nimekuwa mbaya sana.
Kwa nini?
Nimekuwa nikiyafanya mambo mengi ambayo yalileta athari kwenye maisha yako,
Ah, subhanallah. Ah.
lakini mimi leo najutia niliyoyafanya. Watu wangeuawa, watu wangepata madhara mbalimbali.
Ndio.
Kiukweli kabisa, ugonjwa wako kwangu mimi ulikuwa ni nafasi kubwa ya kujipa umaarufu na pesa. Niligundua Bilali anaishi na Majamila, nikaona hiyo ni nafasi nzuri kabisa ya kuweza kutoa maneno huku kupeleka kwengine, kutoa maneno kwengine kupeleka huku. Kumbe wakati huo rafiki yangu unateseka kitandani, na vile vile yule mganga alikuwa anawatanganyia hapa hawa, yule sio mganga, si lolote, tapeli mkubwa yule.
Tulikuwa tunacheza judo. Nikija huko nikipata maneno naenda kwa mganga. Nikipata maneno kwa Bilali naenda kwa mganga. Mwisho wa siku wakawa wanachanganywa vichwa vyao. Niambia umechanjwa chale, naenda kwa mganga, namwambia twale kaikubali dawa. Nimefanya matatizo makubwa kwako. Mpaka leo inafikia hatua mimi na Twale tunachikiana panga kweli. Manake mimi ndo mbaya. Mimi ndo nimesababisha haya. Mimi ndo nimefanya kila kitu. Na huyu kwa ujinga wake eti amwamini yule mganga. Wakati sio mganga sio lolote. Nakuomba ndugu yangu, niko chini ya miguu yako, nisamehe, mimi nimekosa na mimi nahitaji kwenda peponi hivyo hivyo. Lakini nitaendaje peponi kwa umbea? Nitaendaje peponi kwa kugombanisha watu?
Chidi, umeparaganyisha familia yangu. Mambo yako mengi nilikuwa nakuchukulia ni mtu wangu wa karibu sana, kumbe ni hasidi. Chidi, umeniharibia watoto wangu. Chidi, nilikuwa nakupa siri zangu na unaonipa nilikuwa nayapokea kwa sababu najua na wewe ni ndugu yangu. Kweli tunatakiwa kusameheana, lakini moyo wangu mzito, siwezi.
Lakini
Siwezi.
usinifanyie hivyo bwana. Mimi nimetubu mbele yako, mimi nimejishusha mbele yako.
Tumwache Mungu awe hakimu wa kile ulichokifanya.
Mungu akinihukumu mimi nitaweza wapi? Adhabu za Mungu zimekuwa kali.
Zipokee tu.
Usinifanyie hivyo rafiki yangu, mimi nimekukosea.
Chidi, niachie. Chidi, acha mkono wangu.
Nisamehe ndugu yangu,
Chidi, niache. Niache Chidi. Rudisha, rudisha, rudisha.
usinifanyie hivyo. Wajina, wajina
Rudisha mkono wangu tafadhali.
ni ile tu, mimi si wajina wako.
Rudisha. Sitaki.
Sawa, lakini usinifanyie hivyo. Ina maana wewe siku ukifanya makosa Mungu atikusamehe? Nisamehe,
Acha Mungu na waja wake, lakini sio hili Chidi.
lakini hata wewe una nafasi ya kunisamehe. Ukinifanyia hivyo, siku na ukifanya kosa Mungu akaenda kukusamehe. Huo ndio Uislamu. Uislamu unatakiwa mtu akikukosea na wewe unatakiwa umsamehe, madhali tu mwenyewe kajua dhambi zake. Nisamehe ndugu yangu, mimi nakuahidi sirudi tena na nitakuwa rafiki bora kwako. Wallahi nakuapia mimi.
Nalia kwa mengi, naumia kwa mengi.
Ole, najua hilo.
Haya, kwa mama, kwa Bilali unapajua?
Hata huyo hapa anapajua.
Wewe muulize wewe unasingizia mimi vipi? Wewe muulize unapajua?
Napajua, sawa.
Wewe ilipo ile dawa unaijua ilipo? Haya. Wapeleke kwa Bilali hao. Kuna dawa anatakiwa ipeleke.
Hawa waende, mimi siendi lakini wataenda hao.
Saleh, mimi ni kaka yako ndo nimekwambia uende.
Kaka, mimi siwezi kwenda kwa ule mwanamke. Yote aliyokufanyia hayo wewe tena umtumie dawa. Mimi si waende hao, watume hao watu wao. Mimi lakini
Ni ihsani zetu, yani sisi hatutaraji chochote kwake.
siwezi kwenda kufanya huo ujinga kaka, mimi siwezi kufanya ujinga. Hivi unajua alivyotushushua? Mimi na imamu ametushushua. Tunambembeleza. Fadi shahidi, usilisikia? Mimi siwezi kufanya huo ujinga. Fanyeni wenyewe, mimi siwezi kwenda.
Saleh.
Siwezi kwenda.
Saleh. Haya. Adam, chukua hiyo dawa. Fahad, fuataneni na huyu mbea.
Usiniite hivyo, sijasema mimi sirudi tena,
Wapeleke.
lakini umenisamehe.
Sawa, ameisha, wapeleke.
Asante. Kwetu unapajua upajui wewe. Unakuwa kama yule pale yule kweli. Mtaani huu. Unanitingizia mimi mbea mbea. Hata mimi nitaacha umbea bado damu yenu wajinga wote.
Hala.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abdi, ungenipa mwili basi na uko unafanya kazi, singepokea hiyo simu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nakushukuru. Kuweza kujikongoja hata kama nimeanguka, lakini mwili wangu unaonekana unarudi kwenye hali yake. Alhamdulillah ya Rabbi. Mwenyezi Mungu nakushukuru, hakuna kushukuru isipokuwa wewe. Alhamdulillah Rabbil alamin. Rabbi, nipe uzima mimi mja wako nijiweze, maana hapa ndo kama gogo nishafika, ingawa naweza kidogo. Alhamdulillah. Amali mimi nachezesha mkono hivi, hata kama kwa shida, lakini unacheza. Okay. Rashidi, mimi nachezesha mkono hivi, hata kama kwa shida, lakini mkono unacheza. Ya Rabbi, nijalie uzima zaidi ya huu. Ya Rabbi, nipe nafuu mimi, angalau niweze kutembea kwa miguu yangu, simu niivute kwa mkono wangu. Leo unavuta simu kwa mdomo, alhamdulillah, si haba naweza kusota. Ya Rabbi, niponye haya maradhi. Rabbi, waponye na wagonjwa wenzangu walioko vitandani, wanaotembea, walioko ICU huko, Rabbi wape uzima. Ya Rabbi, mponye na mke wangu Mama Jamila, maradhi yake amuondoke, kifafa chake kimuondoke, apone, arudi anione mumewe, angalau naweza kusota japo kidogo. Amini ya Rabbi.
Mimi mara mwisho nilipokuja huku nimekuja kumefungwa. Na kijiji hicho hapo ndakuka amoka Bilali hapo.
Acha ujinga. Kubwa tuelekezane nyumba iko wapi basi.
Nyumba iko wapi? Tuko mbele ya nyumba unasema nyumba iko wapi? Wewe akili huna kweli kweli. Pombe zimekuharibu hizo.
Sasa wewe pale akili zako ulikuwa nazo.
Usimwache.
Wewe si unaweza sauti ya juu hapa. Mimi jina langu Chichilicho.
Mama Jamila mgonjwa.
Mimi jina langu Chichilicho.
Subiri kwanza. Oji. Bilali, oji. Mama Jamila. Nikwambia ni mara kwanza nilipokuja nimekuta mlango umefungwa hivyo hivyo. Sasa familia yenu wakorofi kupindukia.
Sasa mlama gani sasa kuanza kuleteana wewe kubwa gonga hapa basi sisi tuna ukorofi gani sasa?
Kwani una matatizo gani huyu?
Tuna ukorofi gani?
Sasa unamwacha nini? Hapa kwa watu hapa sio kwenu. Usione kule mwanzo anapanga mkaona hapa mtajifanyia hivyo hivyo hakika. Najua kuja kwenye ya babako.
Shida ni mjomba wako hata anakuta kumsaidia mama kwanza. Uhakika ndio nyumba hii?
Hata kumbe mimi nataka potea nyumba, subiri. Ama bwana hawapo, sijui wameenda wapi. Mlango umefunguliwa. Unapajua humu? Unajua nini wewe? Mimi ndo napajua humu.
Isa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za muda?
Salama za hapa.
Kheri, alhamdulillah.
Vipi maendeleo yako?
Namshukuru Rahman, naendelea vizuri.
Naam.
Vipi?
Namshukuru Mungu.
Umeadimika kweli?
Mimi nipo. Nipo Sheikh Rashid, nipo.
Usinisahau kwenye dua zako.
Nitasahau vipi sasa?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Nafarijika wallahi, nafarijika sana.
Nasahau vipi kwa?
Shukran.
Naam Sheikh.
Karibu bwana.
Mimi nimeshakaribia.
Najua umekuja kunisalimia tu.
Ni kweli kabisa.
Tupo.
Sawa, tupo pamoja.
Shukran kwa ujio wako.
Asante sana. Sasa Sheikh,
Naam.
nikuletea taarifa za mwenye nyumba kuhusu swala la kodi.
Allahu Akbar. Naam, naam, mwambie.
Alikuja pale kuja kuonana na imamu, lakini kwa bahati mbaya imamu hakuonana naye, ila ameonana na imamu msaidizi.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Ndio nimezipata hizo salamu kwamba yule bwana anahitaji kodi.
Naam.
Anahitaji kodi yake, maana ile kodi yeye ndio inayomweka hapa mjini.
Sahihi, sahihi.
Kama inamweka hapa mjini, basi yeye asipoipata hiyo kodi atakuja kukuondoa hapa.
Alhamdulillah. Sawa, sawa Isa.
Kwa hiyo yeye ametoa wiki mbili kodi yake aipate.
Isa, nimekuelewa na simlaumu mwenye nyumba.
Naam. Ndio. Ni kweli kabisa.
Najua kwa nini hajaja hapa. Ananionea aibu kunikabili kwenye hali kama hii, alafu akaeleza mambo ya kodi.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli namsaidia kwenye maisha yake, lakini angekuwa na moyo wa kunistahimilia, wallahi ningefurahi sana.
Eti.
Lakini hata akinitoa sina jinsi, mtu chake anakwambia cha mtu.
Cha mtu mavi na Waswahili wanakwambia.
Sasa mimi nashukuru na inshallah kabla ya muda ambao akasema atakuja kunitoa nitakuwa nishapata pesa yake.
Sawa. Eti.
Nitapigana kadri ya uwezo wangu.
Sawa sawa.
Najua ndugu zangu wapo,
Ndio, na mimi ndio ninachoomba hicho.
inshallah, inshallah. Kwa hiyo asiwe na hofu mkionana naye, maana hatakuja hapa.
Sawa.
Lakini mkionana naye muelezeni kwamba asiwe na hofu, fedha yake ataipata.
Basi sawa, wala haina shida. Sawa.
Kwangu naona adhabu.
Mama umekufa mama. Mama umekufa mama, we mama. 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 Mama, mama, mama. Chidi. Chidi, Chidi. Mbebe mama.
Mbebe mama tukamzike Chidi. Mama, mama, tunamfanyaje Chidi? Mama, mama, mama.
Sasa sikiliza basi. Umeongea jambo. Wote sisi tuna uchungu. Ukiongea ukilia vita. Lakini naona cha msingi ni maiti ujue. Alafu hatujui huyu mtu kilichomuua kitu gani. Huyo kwanza kaa naye hayupo. Tukisema sisi tumchukue, pia ndo tutakuwa wa kwanza kutoa maelezo polisi.
Kamua Bilali, Bilali ndo kamua.
Usiseme hivyo. Ukisema hivyo utakuwa unaingilia kati ya Mungu. Cha msingi watu tunaishi na uongozi. Tutoke hapa tumpate mjumbe. Tukimpata mjumbe, yeye aje aangalie mazingira, alafu utaratibu mwingine upatwe, kwani nyie hamna ndugu. Tusije tukafanya vitu hata baba yenu kule baadaye akaja kupata matatizo tena akamrudia upya. Twendeni ngani bin ngani, Adamu jikane, usilie kwa sababu ndio msiba hujatokea. Wewe baki, mimi na wewe Fahadi, twende kwa mjumbe. Unasemaje? Adamu vumilia ndio ukubwa huo. Sawa, nyanyuka. Sijui hata kitaendelea kitu gani huko mbele. Sijui huyo babako mdogo akipata habari kama hajaniua mie. Huku kwa mjumbe wapi?
Twende tukaulize huku mbele.
Kwani mjumbe kule nyumbani kule hawezi akaingiliana na wa huku? Wote ni wajumbe. Na tukaulize kama vipi. Watu wana roho mbaya duniani. Haya, hebu fikiria. Ungekuta zaidi ajitilido. Unakuja kuletwa taarifa mamako kafa. Sasa mzee Hamidi, ndio tujapi huko ndio kwenye matatizo yenyewe. Kwa hiyo tuingie ndani hapo uangalie tujue tunafanyaje. Humu kama tulivyokuambia kule, kuna mtu humu amekufa. Tena kufa kwake sisi tulivyokuja tukaogopa kwa sababu serikali ipo na wewe ndio mjumbe. Tukaona tuje tuzungumze na wewe, na kama ulivyotuambia tuje uone, tuingie ndani ukaone mwenyewe. Jamani, tena kulia kichwa kitauma. Tumili mjumbe kashafika, sogea apite huku miguu yake mibovu mibovu. Pita mzee Hamidi.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.